Kuelekea katika mchezo mkali kabisa wa dabi, mchezo wa kwanza tunakumbuka mliweza kutoka sare ya 2-2. Unahisi nini ambacho kitatokea Jumapili?
Kiukweli ndugu mtangazaji, timu yetu kwa sasa iko vizuri. Tukiachana na michezo minne iliyopita nyuma tuliotoka sare, lakini kwa sasa timu imekamilika, timu iko vizuri, timu imeunganika vizuri, timu ina kila kitu. Kwa hiyo mechi ya tarehe 8 nafikiri Simba wajiandae tu kisaikolojia.
Mmetoka sare ya michezo minne kuelekea katika mchezo, unahisi kikosi tayari kimerudi katika hali ya ushindi?
Ya, ni kweli hali timu imerudi katika hali ya ushindi, imerudi katika muunganiko mzuri. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba Yanga tarehe 8 wataibuka na ushindi wa magoli 2-0.
Na ukiangalia kikosi chako ni mchezaji gani ambaye unahisi akipata nafasi anaweza akaperform vizuri kabisa?
Timu yangu ya Yanga iko vizuri kila idara. Hakuna kwamba kusema ni mchezaji gani. Timu yangu iko vizuri, yaani kwamba inacheza kitimu, wako vizuri kwa kweli.
Na unawaambiaje mashabiki wa Simba Sports kuelekea katika mchezo?
Wajiandae kisaikolojia kupokea maumivu hiyo tarehe 8. Watafungwa
Ngapi?
magoli 2, yaani magoli 2. Ukiachana na mechi ya duru ya kwanza iliyopita, ndugu zetu wa Simba waliingia na matokeo mfukoni. Na kiuhalisia tukiangalia on paper Simba kwa wachezaji mmoja mmoja tukiangalia wako vizuri kwa wachezaji mmoja mmoja, lakini hawana chemistry ya muunganiko wa timu ukilinganisha na Yanga ambayo imekamilika kwa yani wachezaji wake wanacheza kitimu, wanaenda wote mbele, wanarudi wote nyuma. Kwa hiyo nawaambia tu mashabiki wa Simba kwamba wajiandae kisaikolojia kwa ajili ya maumivu ya tarehe 8.